Na Yesu alipokuwa alisimama wakati Mafarisayo wamekasirika, akasema leo hii kama wote wangekataa kunisifu na kuniabudu, mawe yangesimama na kupiga kelele. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo shetani hapendi sifa. Shetani anapenda kubadilisha maisha yako na huzuni na uchovu na kukata tamaa na kuvunjika moyo na kurudi nyuma. Lakini Mungu anapenda utembee na sifa katika maisha yako. Tuliangalia mambo matatu kwa ufupi. Tuliona sifa ni nini? Tuliona picha tatu. Tuliona sifa linaweza kuwa vazi, linaitwa vazi la sifa. Vazi la sifa linaondoa kushindwa, kupigika, linaleta sifa mdomoni mwako. Na tuliona sifa inamshinda shetani na inamnyamazisha shetani katika maisha yako. Kwa hiyo tuliona nyumba yako inatakiwa iwe nyimbo ya sifa, mahali ambapo nyimbo zinaimbwa na mahali ambapo utukufu wa Bwana unakaa. Lakini pia tuliona Mungu anakaa juu ya sifa za watu wake. Kwa hiyo mahali ambapo sifa zinatolewa, hapo ndipo Mungu anakaa. Kwa hiyo hata sasa tupo hapa, Mungu anakaa mahali ambapo tunamwabudu na kumtukuza. Kwa hiyo ili nilizungumza kwa ujumla tu, lakini leo ninataka tuanze somo letu linaitwa kusudi la kusifu na kuabudu. Itakuwa somo letu la kwanza. Kusudi la kusifu na kuabudu. Na sijui tutachukua wiki ngapi, kama tutachukua wiki tatu, lakini ningeomba kama napenda kujengeka katika somo la kuabudu na kusifu, usikose kufika katika ibada zetu katika wiki hizi zinazofuata, kwa sababu nitapenda kuzungumza haya. Naamini kwamba ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu na naamini hata kwako kiwe baraka katika maisha yako. Kwa hiyo naomba usikose kuwepo. Ungamo la Westminster la imani, kuna swali linaulizwa: nini kusudi la mwanadamu kuumbwa? Jibu katika ungamo hilo nasema kusudi kuu la mwanadamu kuumbwa ni ili kwamba amtukuze Mungu na kumfurahia milele na milele. Hilo ndio kusudi. Kwa hiyo tunaweza kusema mambo mengi, uwepo wako vyovyote tunaweza kusema, lakini kusudi kuu la kukuumba, Mungu ameumba viumbe vyake vyote. Katika Zaburi tunaona anasema upepo na bahari zinamsifu, wanyama wanamsifu, ndege wanamsifu. Tunasoma juu hiyo katika Zaburi nyingi tunaposoma na maandiko mengine. Lakini mwanadamu kwa sababu ni maalum sana, kusudi lake la kuumbwa ni ili amtukuze Mungu na amfurahie Mungu milele. Tunaona kwamba kusifu au kuabudu kulianzia mbinguni. Mungu ambaye ni muumbaji wa viumbe vyote pekee aliye wa kweli, ndiye pekee ambaye anaabudiwa. Na mbinguni hakuna shughuli nyingine. Shughuli iliyoko mbinguni ni kumwabudu Mungu. Sisi tunakuja hapa kwa muda mfupi tu, tunakuja tunasema tunakuja kwenye ibada, tunakuja kumwabudu Mungu Msingi. Kwa hiyo mbinguni ndiko iliko ibada kuu, na kusifu na kuabudu kulianza mbinguni. Biblia inazungumza juu ya habari kwamba Mungu baada ya kuumba viumbe mbalimbali, lakini aliumba malaika. Kulikuwa na makundi mawili ya malaika. Malaika wengine wanaitwa makerubi, wengine maserafi, lakini kuna malaika wengine. Kwa ujumla, tukizungumza habari za mbinguni kuna mambo mengi tusiyojua, lakini Biblia imejifunua kwamba katika kundi hili kuna malaika walinzi, lakini kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa kuu sana, lilikuwa ni kundi la malaika wanaomwabudu Mungu. Kazi yao wao walikuwa wanamwabudu Mungu, na Biblia inatupa picha ndogo jinsi ilivyokuwa. Na kiongozi wa kundi hili la ibada alikuwa anaitwa Lusifa. Lusifa ndiye alikuwa anaongoza kundi hili la sifa na ibada mbele za Mungu. Hebu fungua Biblia yako katika Ezekieli mlango wa 28. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 28. Nabii Ezekieli 28. Nabii Ezekieli 28. Ule mstari wa 13. Ezekieli 28 mstari wa 13. Biblia inapomzungumza Lusifa inasema hivi. Tukianzia ule mstari wa 13 unasema hivi: ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zamari na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko katika mawe ya moto. Hiyo ndio pia mbinguni kabla ya anguko. Kwa hiyo huyu kerubi aliyesimama mbele za uso wa Mungu, aliongoza kwaya labda au kundi la sifa na ibada mbele za uso wa Mungu. Kama ambavyo tumesema, Mungu pekee ndiye anayestahili kuabudiwa. Viumbe vyote vya mbinguni vinapaswa kumwabudu. Kwa hiyo huyu kerubi ambaye anaitwa sasa anaitwa Shetani, ambaye mwanzoni alikuwa anaitwa Lusifa, alikuwa ndiyo mwenye kuongoza sifa. Na unaona jinsi alivyoumbwa. Biblia inasema kwamba aliumbwa kwenye alikuwa akisimama akiimba, yeye mwenyewe alikuwa na matari. Unajua matari? Tuwe pamoja. Matari ni haya hapa, tuwe pamoja. Hii. Haya ni matari haya. Hii. Sasa hii yalikuwa yakipigwa, alafu na filimbi vinatoka ndani yake, akimwabudu Mungu, akiongoza jeshi la mbinguni. Palikuwa ni mahali pa sifa, na hii ndiye alikuwa kiongozi wa sifa, na alikuwa anamwabudu Mungu Uzuri wa utakatifu pamoja na majeshi ya mbinguni ambayo hayana hesabu. Ndivyo alivyokuwa. Hatuwezi kupata muda wa kutosha hapa kueleza yale mawe alikuwa anatembea nayo. Ni mawe ya thamani kubwa sana. Hapa yametajwa mawe 9. Haleluya. Mawe ya thamani. Humo ndimo alikuwa anatembea. Na tumeambiwa alikuwa anatembea juu ya makaa ya moto. Tuna pamoja. Wakati mwingine Biblia inazungumza picha yake hatuelewi, kwa sababu ni picha yake mbinguni mbinguni. Tuna pamoja. Ndivyo alivyokuwa huyu kerubi. Ndiye aliongoza sifa. Ndio maana uharibifu mkubwa duniani unatokea kutokana na muziki. Tuna pamoja. Unaelewa? Vijana wanaharibikia kwenye music. Tuna pamoja. Lakini muziki asili yake ni Mungu mwenyewe akimtumia Lucifer. Kwa hiyo shetani aliposhuka, haleluya, ameshuka na muziki wake, ndio maana watu wanaharibika. Hatuna muda wa kutosha jinsi ambavyo alimtumia huku baada ya anguko. Tunasoma jinsi watu wa mwanzo walikuwa wapigaji vyombo baada ya anguko. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mbinguni kulikuwa na sifa. Asubuhi ya leo tumeona tunaambia wanainama na kushuka, wanamwabudu Mungu. Tutakapofika mbinguni hatutakwenda kuomba, hatutaombea wagonjwa kwa sababu mbinguni hakuna wagonjwa. Tutakapofika mbinguni hatutahitaji kufanya uinjilisti kwa sababu hakuna wanaookoka. Kule wako waliokombolewa na damu ya Yesu Kristo. Tutakapofika mbinguni hakuna wala hatutahitaji maombi na kufunga kwa sababu hiyo kazi imekwisha hapa duniani. Ndio maana tunataka tufanye sasa. Haleluya. Tutakapofika mbinguni hatutatoa sadaka, hatutatoa sadaka yoyote. Hatutahitaji kutoa sadaka kule. Wala hatuna majengo wala makanisa, hatutakuwa tunahangaika na mambo haya, wala hatutakuwa wachungaji. Lakini mbinguni ni mahali ambapo kuna ibada na sifa na kumwabudu Mungu wetu. Haleluya. Hiyo ndio kazi ambayo ipo, na ndiyo maana usikose mpendo. Mwambie mimi sitaki kukosa. Haleluya. Nataka nikwambie kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Mtu mmoja akaniuliza, anasema tutachoka. Hatutaweza kuchoka. Haleluya. Kama ungekuwa umeonja, ile sifa ya kweli ya kimbinguni, ni mahali ambapo hupendi kutoka, mahali ambapo Mungu wetu anaabudiwa na kupewa utukufu, hungeweza kutoka. Nilipokuwa kijana, tulikuwa chuoni, nilikuwa na rafiki yangu, bahati mbaya sasa ni marehemu. Tulipenda kumwabudu Mungu. Siku moja tulitembelewa na wanafunzi kutoka India, waliingia chumbani kwake. Tulikuwa watu 6 kwenye chumba kidogo tu. Hatukufanya kitu kingine. Baada ya kuzungumza maneno ya Mungu, tulianza kuabudu. Mwenzangu alikuwa anaweza kupiga gita, alianza kupiga lile gita, na wale watu 6 tulikuwa pale kwenye chumba, tukaanza kuabudu, tukaanza kuabudu. Roho wa Mungu akashuka mahali hapo, nakwambia hatukutaka kuondoka. Ndio maana mimi huwa naweza kutofautisha sifa ya kimwili na ibada za kimwili, kwa sababu kuna experience kama 3 au 4 katika maisha yangu. Uwepo wa Mungu unaonekana. Hatukutaka kuondoka mahali pale, hatukuchoka kuwepo pale. Tulishangaa muda umeenda, tunamwabudu Mungu wetu. Kwa hiyo hatutachoka kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunaposema kumwabudu Mungu ni jambo ambalo mbinguni usiku na mchana kuna ibada inaendelea. Nimezungumza kwamba shetani ndiye alikuwa na kiongozi wa sifa, aliharibu akaondoka akatupwa huko, na Mungu pekee ndiye anayestahili kuabudiwa na kupewa utukufu kwa sababu anastahili. Hebu tusome katika, tuone picha ya mbinguni ikoje. Tusome katika Injili, katika Isaya 6. Isaya 6. Hebu tusome katika Isaya 6. Soma Biblia yako katika Isaya 6. Katika Isaya 6.
Tutaendelea pale. Anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Unasikia? Ameketi juu ya kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Mimi sielewi picha hii, lakini alikuwa ameketi siku hiyo, mwaka ule alikufa Uzia. Isaya anasema kwamba Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Anasema hivi, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Haleluya! Ule mstari wa tatu, wakaitana kila mmoja na mwenzake, hao maserafi hao, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Hapa tunaiona picha ya jinsi ilivyokuwa. Anasema hawa maserafi, anazungumza kwamba aliona maserafi, walisimama maserafi, hatujui namba yake, katika kile kiti kilichoinuliwa katika kiti cha enzi. Mungu Baba anakaa katika kiti cha enzi, kiti cha utukufu, kiti cha heshima. Anasema hapo palikuwa na maserafi juu wamesimama. Anasema hawa walikuwa na mbawa sita, na wanapoitana wana lugha moja tu, wanaitana mwenzake wanapomwabudu Mungu, wanasema mtakatifu, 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 Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wako. Huo ndio wimbo. Mungu ni mtakatifu sana. Sifa kuu ya Mungu ni utakatifu wake. Mungu anajitofautisha na wanadamu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mtakatifu ni msafi, hakuna ubaya, hakuna hila, hakuna namna yoyote ya uovu ndani yake. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo yeye anajitofautisha kabisa na uumbaji wake kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo wanaimba mtakatifu, mtakatifu, hawachoki. Ndio wimbo wao. Anasema mbingu, dunia imejaa utukufu wake. Anasema wakasikia vizingiti, vizingiti na moshi katika misingi ya mahali pale. Ulikuwa ni mwaka wa huzuni. Alikuwa ametokea wakati ambapo amekufa yule aliyekuwa ni mfalme mwenye heshima kubwa na aliyefanya mambo makubwa katika Israeli. Hapo ndipo Isaya, na tunaona hapa ndipo Isaya anaitwa ili aweze kumtumikia Mungu. Ukisoma huko mbele jinsi alivyokuwa, jinsi alivyobadilishwa alipoona ukuu wa Mungu. Nataka nikwambie, unapoona ukuu wa Mungu katika maisha yako, Mungu anapojifunua katika ule ukweli, utajikuta kwamba huwezi. Huku mbele anasema kwamba naomba, anasema mimi ni mwenye midomo michafu, ukisoma huku mbele, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Tuko pamoja. Kwa hiyo alipata nafasi hii Isaya akamwona Bwana katika utukufu, akaona malaika hawa maserafi wanaimba na kumsifu Mungu, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Hebu tuongeze tena, twende katika Ufunuo 4. Ufunuo 4. Ufunuo 4. Anasema hivi, baada ya hayo naliona, natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huko, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuweko baada ya hayo. Na mara Na alikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yasipi na akiki, na upande upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi, na juu yake vile viti naliwaona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Naruka pale, twende 6. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza, nitaruka hapo mstari wa 8. Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mbawa sita, na pande zote ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Huzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu, heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Hapa tunaona picha ya wazee 24 wamevaa taji za dhahabu. Zaidi ya yote tunaona wenye uhai wanne. Hawa wenye uhai wanne wana mabawa sita sita. Picha hii tuliyoona kwa Isaya ni picha hiyo hiyo tunaiona hapa. Hapa kule wanaitwa maserafi. Nafikiri hawa ni maserafi. Haleluya. Tunaona hawa kazi yao mbinguni, anasema hawapumziki usiku na mchana, wanamwabudu Mungu, wako kwenye ibada. Mungu wetu anastahili kuabudiwa usiku na mchana, hawachoki. Wanasema unastahili, unastahili, unastahili wewe kupokea utukufu. Oh, haleluya! Ndivyo wanavyoimba, wanasema hawa wazee sita, umestahili wewe Mungu wetu, Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa ndiwe uliyeviumba vitu vyote. Kwa sababu ameumba vitu vyote, anastahili. Anasema na kwa sababu ya mapenzi yako vikakuwa, vilikuwepo navyo vikaumbwa. Haleluya! Vyote vilivyofanyika vimeumbwa kwa mapenzi ya Mungu. Upo hapa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kuwepo. Upo hapa kwa bahati mbaya, lakini wimbo unaoimbwa, wanaimba hawa malaika hawa wazee wa 24 wanasema unastahili Bwana, unastahili kupokea utukufu, heshima. Unasikia maneno yanayozungumzwa pale, anasema unastahili kupokea utukufu, heshima, shukurani. Haleluya! Yeye aliye hai milele na milele. Haleluya! Na Biblia inasema hapa, ndipo wale wazee 24 waliovaa taji la dhahabu wanapoabudu na kumwabudu Mungu, wanapomtukuza Mungu, wanazichukua zile taji, Wanaziangusha mbele zake. Haleluya! Kumwabudu Mungu aliye hai, anayestahili, aliyeumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yake, kwa kutaka mwenyewe, si kwa jambo lingine lote, alikuumba mimi na wewe na viumbe vyote tunavyovijua, vinavyoonekana, visivyoonekana, kwa sababu ni Mungu aliyetukuka ambaye anasema kwa sababu yako na kwa mapenzi yako vitu vyote vikaumbwa. Isaya aliona, alishuhudia, lakini hapa ni picha ambayo Mtume Yohana aliona, anasema nikaingia katika roho. Kwa hiyo kuabudu ni serious matter. Somo hili tuondoe kwenye mazoea. Mungu ni mtakatifu, kama ambavyo malaika wanalia, kama ambavyo maserafi wanalia. Mungu ni mtakatifu. Mungu hahitaji mizaha, wala Mungu hataniwi. Mungu anastahili heshima. Mungu ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu mwingine ila Mungu wetu ambaye anastahili kuabudiwa. Tuna hatari kubwa siku hizi. Ibada inafanyiwa biashara, ibada inafanyiwa mizaha, ni kama hatuelewi kitu gani kinafanyika. Hapa tunaona maserafi na viumbe wenye uhai wanne wenye mabawa na wazee 24 wanasema usiku na mchana wanaimba. Wimbo wao ni mmoja tu, wanasema mtakatifu, mtakatifu Bwana Mwenyezi. Anasema aliyekuwako, aliyoko, atakayekuja. Wanamsifu na kuabudu. Mwanadamu aliumbwa baada ya Lusifa kuanguka. Mwanadamu alipoumbwa katika Mwanzo 1:28 tunasoma kwamba aliumbwa ili apate kutawala uumbaji wa Mungu. Kuna kipindi fulani tulizungumza sana maneno haya, lakini kusudi la kuumbwa mwanadamu ni zaidi ya kutawala ulimwengu au kutawala viumbe vya mbinguni. Mwanadamu aliumbwa na utashi. Na leo ninaposema utashi, utashi wa kuamua. Mwanadamu ni mbele za uso wa Mungu ni uumbaji wa juu, kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hatuambiwi hivyo kuhusu malaika na maserafi tunawaona hapa, lakini mwanadamu yeye ameumbwa kwa utashi. Ndio maana hapo mwanzoni hawa watu wenye ungamo hili wasema nini kusudi kuu la mwanadamu? Wanasema kusudi kuu la mwanadamu ni kumtukuza Mungu na kumfurahia Mungu milele. Mungu anafurahia mwanadamu aliyemuumba kwa hiari yake mwenyewe, anapojitoa, anapotambua ukuu wa Mungu, anapotambua uwezo wa Mungu, anapotambua uumbaji wa Mungu, anapotambua wokovu mkuu ulioletwa na Yesu Kristo, anapotambua matendo makuu ambayo Mungu amefanya moyoni mwake, basi jambo analoweza kufanya, anatakiwa kumwabudu Mungu kwa hiari yake mwenyewe, kwa kujitoa. Haleluya! Anapomwabudu, anapotoa maisha yake. Kumwabudu ni kutoa maisha, kumpa Mungu na kumtukuza. Mungu anafurahiwa na mwanadamu kumwabudu kwa hiari na kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa. Adamu wa kwanza kabla hajaanguka, mara kwa mara, kila wakati, wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anawatembelea. Unafikiri walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na maongezi ya ovyo ovyo? Hapana. Mungu alikuwa anaongea nao na wao walikuwa wanampa utukufu, wanasema unastahili. Walipokuwa wanaona ndege, walikuwa wanamuonyesha, sema ndege huyu, oh, huyu Ushirika mkubwa wa mtu na Mungu ni ushirika wa mtu kumwabudu Mungu. Inawezekana muda mwingi umekuwa unaomba, lakini somo hili litakapokuwa naendelea, naomba ugeuze maombi yao uwe moyo wa ibada. Nyumba yako, chumba chako unacholala kiwe chumba cha ibada cha kumwabudu Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema kwamba akamwabudu Mungu, yeye na mke wake wakawa wananyosha mikono, wanauona uumbaji. Uumbaji wa kwanza ulikuwa safi, uumbaji wa kwanza ulikuwa haujaharibiwa, uumbaji wa kwanza kulikuwa na baraka. Adamu alikuwa amefunikwa uwepo wa Mungu, alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu alipokuwa anatembea. Uhusiano wake na communication ya Mungu ilikuwa jirani mno. Haleluya! Ndio maana tunapotenda dhambi, tunapomkosea Mungu, hata sisi ule utukufu unaondoka, lakini utukufu wa Mungu ulikuwa umemfunika. Kazi aliyokuwa nayo, Biblia inasema kwamba walikuwa wanapunga, anaongea naye Mungu wetu. Uhusiano wetu na yeye ni uhusiano wa ibada katika kumwabudu na kumpa Mungu utukufu na kumpa Mungu heshima na kumwinua na kumbariki. Huo ndio uhusiano wetu. Edeni palikuwa mahali pa ushirika. Edeni palikuwa ni mahali pa furaha, kwa sababu Mungu na mwanadamu wana uhusiano, wanaishi kwa furaha. Ibada au sadaka ya Abeli ni mfano tunaweza kujifunza kitu. Abeli alimwabudu Mungu, alimtukuza Mungu katika moyo wake wa ndani. Alikuwa hababaishi, moyo wake ulikuwa umejaa, moyo wake ulikuwa umejaa Mungu katika maisha yake. Alikuwa amepata ufunuo wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo siku anapoabudu, siku anapotoa kafara au anapotoa sadaka ile kwenye madhabahu, alikuwa anachukua mawe, anaweka vizuri, anachukua na kuni, anaweka, anachinja mnyama. Na wakati anapochinja ule mnyama alikuwa ana identify, yani alikuwa anaungana na yeye, kana kwamba yeye mnyama anapoteketea, anapochinjwa, ni kana kwamba anachinjwa yeye na anajitoa dhabihu kwa Bwana. Lakini hiyo ilikuwa mwanzo tu. Hiyo ilikuwa inahusika kumwaga damu ya mnyama, ilikuwa ni dhambi zake kutakasika. Lakini hatua ya pili, yule mnyama kuwekwa kwenye madhabahu na kuteketezwa, moto unapowaka, haleluya, na yeye alikuwa anamimina moyo wake kwa Bwana. Haleluya, ile harufu nzuri. Haleluya, Mungu anapenda kusikia harufu nzuri kutoka kwetu. Harufu nzuri kutoka kwetu ni maombi yenye kumsifu. Harufu inayotoka kwetu ni maombi, ni ibada, ni maneno, ni wimbo wa sifa. Tunapomsifu Mungu ni harufu nzuri ambayo Mungu anapenda kusikia. Wakati ambapo mnyama anateketea na moshi wa harufu nzuri unapokwenda juu, yule mtu anasema ninakuabudu wewe, ninakutukuza wewe, ninajimimina kwako. Mungu akapokea sadaka ya mtu huyo. Ibada ya mtu ilikuwa yenye kibali. Kuna ibada nyingi zinafanyika leo hii hazina kibali mbele za uso wa Mungu, kwa sababu sio ibada za kweli, ni ibada zilizochanganyika na mambo mengi. Ibada yake ilianzia kwenye moyo, ilianzia kwenye maamuzi, upendo mwingi kwa ajili ya Mungu muumbaji. Haleluya. Mwimbaji mmoja alipokosa maneno, aliimba maneno haya machache tu, akasema, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Alisema maneno haya kwamba yeye pekee ndiye atoshaye na anayestahili kuabudiwa. Tutakwenda kuangalia mambo manne yanayoeleza maana ya kuabudu.
Jambo la kwanza, tunaposema kuabudu ni nini? Worship ni nini? Jambo la kwanza, worship ni reverence. Reverence tafsiri kwenye Kiswahili haipo, ni ya kubabaisha tu. Mnaonaga wachungaji waheshimiwa wanajiita mareverend, sio? Hicho ni cheo cha Mungu. Tuenda pamoja. Reverend, ukiona mtu anapenda kuandika reverend, amechukua cheo cha Mungu. Reverend au revere, to be revered, ni Mungu wa kuogopwa. Tunasema kuabudu, tunamwabudu. Nimeanza na picha ya mbinguni, umeona wale wazee, umeona wale maserafi, tumeona jinsi ambavyo anavyoheshimiwa Mungu, anavyopewa utukufu. Kwa hiyo reverence ni heshima ya juu. Sasa ya juu mwisho wake sielewi, lakini ni heshima ya juu. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu ina maana tunamheshimu, tunamheshimu, tunamrevere. Kama umefuga mbwa na kama mna urafiki na mbwa huyo, kuonyesha wewe ni bwana wake, anakuja ukiwa umekaa, anakuja ananusa, ananusa miguu yako, tuna pamoja, na kupiga mkia, tuna pamoja, akithibitisha kwamba wewe ni bwana wake. Hiyo ndio picha inaonekana Mungu anaposema kurevere, kuheshimu. Ni tunaposhuka, tunaposahau utu wetu, tunaposahau binadamu wetu. Nilipokuwa nasoma haya miaka ya nyuma, nilikuwa napenda kuabudu. Nilikuwa nasoma hii mstari tulisoma mlango wa 4 wa kwamba wanaanguka mkono miguuni pake. Nilikuwa nasoma maandiko na mimi nikasema nitakuabudu Mungu, nitakuheshimu. Kwa hiyo nilikuwa ninapoomba na inama, moyo wangu nilisikia vizuri. Sasa baadaye ikaanza kuonekana siki hapa. Nikaacha, nikasema wasije kanigeuza kama wale watu. Haleluya. Nani amewahi ona upadilisho, mapadri wanapobadilishwa? Kuna kitu fulani huwa wanapenda. Inaweza kuwa kidunia. Wanapobadilishwa niliona wamelala kuonyesha kuheshimu. Sasa sijui huwa na waziri na askofu au vipi, lakini hiyo ndio picha ya kwamba umesarenda. Tuko pamoja. Inaonyesha kwamba umeshuka, huna kitu kingine chochote. Yeye ni Bwana, yeye ni mfalme, wewe ndiye Mungu, wewe ni kiumbe tu, yeye ndiye muumbaji. Tumesoma anasema kwamba na kwa sababu kwa mapenzi yake, kwa sababu wewe upo hapa kwa sababu ya mapenzi yake. Utashangaa mtu anajivuna, wote wanajivuna, watu tunaona wanavyoanguka, tunaona hawakai muda mrefu, kwa sababu ni wanadamu tu. Haijatokea mwanadamu akawa Mungu, hata ingekuweje, mwanadamu ni mwanadamu tu, ni kiumbe. Haleluya. Sisi anasema kwamba anastahili, tupo hapa kwa mapenzi yake. Yeye ni Mungu aliyetuumba kwa kusudi lake na kwa mapenzi yake, anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo tafsiri ya kuabudu inasema ni kuheshimu, kushuka, kunyenyekea, kurevere, kuheshimu sana. Haleluya. Kipengele kingine ni submission. Ni kushuka, kusubmit, kujikabidhi kwa maneno mengine. Tunaposema tunamwabudu Mungu, ina maana tumejikabidhi, tumesubmit kwake. Hebu fungua katika Injili Mlango wa pili, Injili ya Mathayo mlango wa pili, juu ya kujikabidhi. Picha hii tunaiona ni picha iliyo wazi. Sema hivi, ule mstari wa 11, tuanze pale juu. Ni habari ya mamajusi. Nao ule mstari wa 9, nao waliposikia maneno hayo, maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto, huyu mtoto Yesu. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa sana. Haleluya! Hawa kwa miezi mingi kabla Yesu hajazaliwa walijua kwamba kuna mfalme wa mfalme anazaliwa. Kwa hiyo wakatoka huko huko mashariki, hatuelewi ni wapi, wakawa wanasafiri na ngamia wao wanakuja Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu hawakuona. Walipofika Yerusalemu wakauliza, tunauliza, walifikiri kila mtu anajua kwamba Yesu amezaliwa, mfalme wa wafalme amezaliwa. Wao wanauliza, yuko wapi mfalme wa wafalme wa wafalme? Tunataka, tumekuja kumwabudu. Unasikia? Wanasema wakafika pale, waliuliza swali mstari wa pili, anasema wale mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Walikuja kwa ajili ya hilo tu. Haleluya! Wanasema tumesafiri mwendo mrefu, tumekuja kumshuhudia, kumsujudia. Kusujudu, mnaelewa? Kama mnawafahamu Waislamu, ile ndio ile tunafahamu. Haleluya! Sasa sijui kama ni Mungu wa kweli, sijui sio juu yetu, lakini kule ndio kushuhudia. Wamesema tumekuja kufanya hivyo, wanasema tumekuja kumsujudia. Anasema basi mfalme Herode aliposikia ibada hiyo inakuja, akafadhaika, na Yerusalemu pia naye. Anasema sio yeye peke yake, Yerusalemu nzima ikababaika, inatikisika. Anasema yuko mfalme. Haleluya! Ndio maana leo hii watu wengi hawajui kwamba tunaye mfalme Yesu. Haleluya! Hawaelewi, lakini sisi tuliookolewa tunamjua yuko mfalme Yesu. Haleluya! Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, tunaye huyo. Haleluya! Kama ilikuwa Yerusalemu hawaelewi wakati wa kujiliwa, matendo makuu yanatokea, wao walikuwa hawawezi kuelewa. Mamajusi toka mbali. Nataka nikwambie mambo ya kiroho ni wale waliofunuliwa na wale waliotoa mioyo yao kwa Bwana, wao ndio wanaweza kuona wakati wa Mungu anapotenda kazi. Haleluya! Kama mamajusi wanaotoka mbali. Ukiwa juu juu hivi hivi, haleluya, utabaki hivyo hivyo, lakini jinsi unavyokwenda na mambo ya kiroho, Mungu anajifunua kwao. Kwa hiyo hawa walijua wakati na saa ambayo Mungu Bwana mfalme wa falme anapokuja ulimwenguni, walijua na walianza safari miezi mingi nyuma, wanakuja sasa kumtafuta. Walifikiri yuko Yerusalemu. Hapa tunaona yeye akasema, wakaambiwa nendeni mfuate nyota. Walipoiona ile nyota ikiwatangulia, ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Sasa hii furaha kubwa mno msielewi, haleluya, lakini inaonyesha jinsi walivyoona Mungu aligusa mioyo yao kwamba anaabudiwa Mungu mfalme Bwana na Mungu wetu ndiye pekee anaabudiwa kwa furaha, si kwa unyonge, si kwa uchovu, si kwa ulegevu. Hapa mamajusi, Biblia inatuambia kwamba walikuwa na furaha kubwa mno. Haleluya! Na Biblia inasema hapa mbele, inasema hawa mamajusi wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Anasema walipofika tu wakaanguka wakamsujudia, nao walipokwisha Fungua hazina zao. Unasikia? Hapa tuangalie hapa. Anasema wakaanguka, wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Tunu ni zawadi za thamani za bei kubwa, na dhahabu ndio mnayoifahamu, na uvumba wenye kufukiza. Mungu anafukiziwa uvumba, harufu nzuri, na manemane mafuta fulani ya thamani. Hizi ndizo zawadi ambazo hawa watu, zote hizi zawadi zinaonyesha ibada, namna ya kumwabudu Mungu. Usifikiri wale Wakatoliki wanafanya yale mambo ya zamani, huwa mnaona wanafanya, sio ile chetesa tuna pamoja, ni uvumba huu una nini, lakini ni picha ya mambo ya Agano la Kale. Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai kwa midomo yetu, kwa maisha yetu, kwa ututii wetu, tunamwabudu Mungu wetu. Haleluya! Anasema wakamwabudu. Kumbe si kuanguka tu na kusujudia, kumbe kuna matoleo. Tuna pamoja? Kuna nini? Ule mstari wa 20 na 21. Na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake. Anasema wanawake wakatoka wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Mariamu akawaitikia, mwimbieni Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Haleluya! Huu wimbo walioimba hawa akina mama, ukisoma mlango wa 15 pana wimbo wa Musa, waliimba wakimshukuru Mungu, wakasema Bwana ndiye nguvu yangu na wimbo wangu. Lakini hapa mwishoni tunaona jinsi wakina mama wale walianza kusherehekea walipoona jinsi Mungu alivyotoa kutoka katika bahari, wamepita nchi kavu, jinsi ambavyo bahari imepasuliwa, wao wamepita nchi kavu. Na si hiyo tu, wameona wale maadui zao, watesi wao walikuwa wakifuatia, wameishia na kuzama baharini. Sasa Miriam akaanza kucelebrate. Ilikuwa hata ungekuwa wewe ungeinuka, huhitaji kulazimishwa jinsi ya matendo makuu walioona. Kwa hiyo tuna sababu tunapomwabudu Mungu kuna nafasi ya kucelebrate, kumshangilia Mungu, kumpa Mungu utukufu kwa ajili ya matendo makuu aliyofanya. Wakaanza kuimba na matari, wale wakina mama aliongoza huyu nabii akaanza kushangilia na matari, wakawa wanapiga matari. Ni tambourine, naelewa tambourine ipo hapa kale keusi kale, wakaanza kuzipiga zile, wakimshangilia Mungu kwa jinsi alivyo na alivyotenda matendo makuu kuwapigania. Kwa hiyo ukijumlisha haya mambo matatu, hawa wanaimba wanasema, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Wakamshangilia juu ya ukombozi wao na Mungu wao alivyo. Mungu anataka azione jinsi gani mioyo yetu inamshangilia. Tuondoke katika ibada zile nyepesi, ibada ambazo hazina mashangilio ndani yetu. Mungu anataka aone mashangilio, ila sio za kimwili pamoja, lakini ile inatoka ndani. Tunamshangilia Mungu wetu. Ni makaburini tu ambapo wako kimya, maana kwenye makaburi wanakaa wafu, hawawezi kusifu. Daudi anasema kwamba je, kuzimu kunaweza kukusifu? Kuko kimya. Lakini sisi tulio wenye pumzi, Mungu ametupa uzima, Mungu ametupa afya, anataka aone mashangilio ndani yetu. Hata ukiwa peke yako aone unamshangilia Mungu. Usione aibu mbele za uso. Utaona watu wamejikunyata namna hii, wako hivyo. Lakini Mungu anataka akunjue moyo wako uwe na sababu ya mashangilio ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako. Mungu anataka aone mashangilio. Mungu Anapenda kuabudiwa na yeye anajua ibada. Simeona watu wengine wanapenda sifa. Sifa, anapenda asifiwe. Kumbe sifa, mtu anapenda asifiwe tu. Wakimsifu anaweza kutoa hata pesa, tuna pamoja. Kumbe ibada hii watu wanapenda, tuna pamoja, kwa kusifiwa. Hata ukimsifu kwa uongo wengine wanapenda tu. Lakini Mungu wetu tunamsifu katika kweli. Shetani ndio kabisa anapenda kuabudiwa, kwa sababu anajua siri ya kuabudiwa iliyokuwa mbinguni aliyotupwa, kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa sifa. Tunasoma katika mlango wa Luka 4, Luka 4, Luka 4 mstari wa 8. Luka 4 mstari wa 8. Some pale. Kwanza mstari wa 5. Akampanda juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote, miliki zote. Yaani kwa maneno mengine alimwambia, New York nitakupa, Dar es Salaam nitakupa, London nitakupa, si Washington nitakupa, Tokyo nitakupa, miji yote, maviwanda haya yote na miji yote nitakupa. Wewe ufanye jambo moja tu, anamwambia. Ndio jaribu alilompa Yesu. Anasema kwamba, unasikia? Anasema nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa iko mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Usifanye kwani huoni utukufu, huoni enzi hii. Kitu kidogo tu ufanye. Ungekuwa wewe ungefanya. Anasema kidogo tu, wewe ni sujudu tu basi. Ukimaliza hapo mimi inatosha. Kuna siku, haleluya, anajua jinsi mbinguni kulivyo, akamtaka mwana wa Mungu amwabudu, amsujudu. Tuna pamoja. Shetani anapenda ibada, na watu wengi kwa bahati mbaya, kwa kujua au kutokujua, wamemwabudu. Inawezekana una ibada kule nyumbani kwako, vitu vimekuwa ibada yako, mambo fulani yamekuwa ibada yako, lakini shetani anapenda kuabudiwa na kusujudiwa. Anao watu maelfu elfu wanaomwabudu na kumsujudia, wengine kwa uganga au kwa vijana, kwa muziki na vitu kama kadha wa kadha. Anapenda kuabudiwa, anapenda ibada. Ndio maana mtu anapomwabudu Mungu wa kweli lazima iweko vita, kwa sababu naye shetani anapenda ibada. Kwa hiyo sisi watakatifu tunataka kumwabudu Mungu peke yake, tunataka kumtukuza Mungu peke yake. Katika amri ya kwanza aliyompa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, akawaambia kwamba huko Misri kulikuwa na miungu mingi mingi mingi, lakini hapa mnapoanza safari hapa jangwani, amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana Mungu peke yake hachanganyiki na kitu. Mungu hana rika, tuna pamoja, hafananishwi na sura na mfano wowote. Yeye Mungu ni Mungu wa kuabudiwa na kupewa heshima. Anaabudiwa katika uzuri wa utakatifu. Kwa hiyo shetani anapenda ibada, lakini Mungu anapenda tumwabudu yeye peke yake, yeye peke yake. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hawezi kushiriki kitu kingine chochote. Anapenda aione ibada kutoka kwetu, ibada iliyojaa shukurani na sifa. Sasa kwa kumalizia, tunapomwabudu, watu wanapomwabudu Mungu wanakuwa watumishi wa Mungu wa mbinguni. Kama nilivyosema pale mwanzoni, mbinguni hatutakwenda kufanya maombezi wala kutoa mapepo na kukemea mapepo. Ni nchi takatifu ile. Kule katika nchi ile hakuna makaburi. Katika nchi ile hakuna wagonjwa, wala hakuna mahospitali ya rufaa, wala hakuna mambo kama hayo kule mbinguni. Kule mbinguni hakuna makansa, hakuna ukimwi, hakuna vitu vyovyote, wala korona. Haviko vitu hivi. Ni nchi takatifu, na Biblia inasema utukufu wa Mungu umefunika hekalu. Kule hakuna giza.
Ni mchana. Mji huu ni mji ambao watakatifu wanaingia, lakini kazi kubwa tunaenda kufanya ni kumsifu Mungu na kumwabudu. Tunapomwabudu tunafanana zaidi pamoja na yeye. Tunapomwabudu tunamtumikia na yeye anatupa nguvu. Jinsi tunapoendelea kumwabudu, tunapojenga tabia ya kumwabudu na kumsifu katika nyumba zetu, na hapa tunapoingia bila mizaha, tunapojua tuko serious, tuko hapa tunakuja kumwabudu, Biblia inasema kwamba Mungu anakaa juu ya sifa za watu wake. Kwa hiyo tunapomwabudu tuelewe ni tendo kubwa, ni tendo ambalo ndio lililobaki tutakalofanya tutakapoenda mbinguni. Watakatifu waliooshwa na damu ya Yesu, hilo ndio tendo kubwa watakalofanya. Tunajibu swali, kusudi la kuabudu na kusifu. Yule mwandishi wa ile katekisimu ile inaitwa Westminster anamalizia anasema nini kusudi la kuumbwa mwanadamu? Anasema kusudi la kuumbwa mwanadamu ni ili amtukuze Mungu wake na kufanya nini? Na kufanya nini? Na amtukuze Mungu wake na kufanya nini? Na kumfurahia milele. Haleluya! Hatutachoka. Kila siku zitakuwepo nyimbo mpya. Haleluya! Kila siku kutakuwa na namna mpya, kwa sababu tutakuwepo milele na milele. Kazi moja, tutamsifu Mungu wetu na kulibariki jina la Bwana. Utapenda kukosa kuwepo hapo? Tunaanza sasa.